La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni. Mda umefika na sita.
اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير وعاملنا معاملة أهل الخير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم وجملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال، إنك سميع الدعاء. وصلي وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
Amin.
بسم الله.
بسم الله الله أكبر.
الله أكبر. تكبير.
Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar.
هو بسم الله.
ربي أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا.
Mukhraja sidqin.
Njoo bwana, bashika ndiwe hapa.
Mimi mashaallah, na mikono yote mitatu, uwe wangu na Izzuddin na wako.
Huyu ndo mwenye mahali, njoo.
Tieni kwenye mitandao.
Basi wewe na mgeni wa heshima. Bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hapa Sheikh azijulia mashaallah.
Basi
Ndio isharekodiwa hiyo kwa hiyo live.
haina neno.
Isa tulishani, mtakula mtu ala peke yake.
Hakuna kulisha hapa.
Bismillah, bismillah.
Kiwa huna meno wangoja kulishwa, utangoja mno.
Bismillah. Mashaallah.
Bismillah, mashallah, tabarakallah.
Kwa maana kuna jegi ni wote lani. Toleani mate.
Allah.
Bismillah.
Nitakalo kikaike.
Wewe chukua mimi tu.
Yupo.
Tafadhali, tafadhali.
Ingia Mustafa, tuingie sote.
Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ili njuya, hakuna taka kuvuya.
Kabisa. Kabisa.
Kama nganja rifo tanena na sabaki machocho kuvuya vuya.
Baba.
Wewe nini? Tafuna.
Ula doa.
Tavunda meno.
Basi mengi ya makosa. Na kingine akipika
Ajenge makosa. Bismillah.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ni Siha Center hiyo au
Si mtafahamu wala msitafune, mtavundika meno.
nitakuelezea kidogo. Naelezea kidogo.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, ni ufunguzi wa Siha Center. Tuelewe ya kwamba hii ni sehemu ya pili au ni tawi la pili baada ya kutufungulia Siha Center kama hii katika maeneo ya Bondeni, na hii ni Siha Center ya pili. Kwa hivyo kwa wale ambao watakokuwa katika upande huu wa Kibokoni au upande huu wa Old Town, upande wa Fort Jesus, basi tuelewe ya kwamba Siha Center yetu ndio hii. Kwa hivyo tuwakurubisha, na kama unavyoona ni ufunguzi huu, na umeongozwa ufunguzi huu na mashehe mbalimbali, kina Sheikh
Siha Center ya nne, Siha Center ya nne.
Yusuf, kina Sheikh Azuddin, kina Sheikh Mustafa.
Hapa chini pani
Sasa hapa alhamdulillah chini ni sehemu mfano ya chemist vile ya kuuza madawa ya kiasili na kisunna. Tumeleta kidogo tofauti na kawaida yetu, huwa tunafanya matibabu ya hijama na mengineyo. Hapa tumeongeza na masala madawa ya kila aina ya maradhi. Kwa hivyo hapa itakuwa khas masala ya madawa chini na juu ndo sehemu ya kufanyia matibabu yale yetu ya kawaida. Naam.
Tibbul badili yani yaitwa au tibu ushbi.
Naam.
Na kuumika au hijama,
Pia tunafanya, tunaumika hapa, tunafanya hijama, tuna matibabu mengine mapya pia tutakapoanza inshallah.
Mapya ni yapi?
labda Sheikh
Ndio yatae.
Mapya moja inaitwa Sujok na moja ni acupuncture. Ile tiba Sujok ni tiba.
Sasa sujok ni nini?
Ni tiba mambo kama ile ya acupressure ya mwanzo, lakini hii sana sana inatumia sehemu za mikono na miguu. Nukta zake za maradhi zinaangaliwa kwenye mikono, ndio kuna figo, maini, moyo na kila kitu, na miguu. Kwa hivyo ni miguu na mikono tunacheza nao. Kuna wengine kama Sulu unaambia bana waniumiza sana, Sheikh Yusuf mpaka leo amenikimbia. Sheikh Mustafa pia amenikimbia mpaka leo. Kwa hivyo sasa tunaleta introduce another system inshallah ya Sujo kwamba ni treatment specially ya mikono na miguu. Maana wote wana wagonjwa wangu unavyoona. Kuanzia hapa, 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 hapa wote washakuja na wote tangu walipotibiwa wamekimbia.
Ngoja suala. Kwani kwako aye mgonjwa tu au mzima aje ongeza uzima?
Waja wote wagonjwa na wazima. Na zaidi napata wazima kushinda wagonjwa. Naam.
Manake najua mimi nilikuwa kwako ni mzima uniongezee uzima.
Kabisa.
Naam, Sheikh Izzuddin, labda umuhimu wa hijama, labda mtazamaji wetu mpendwa, ili apate kuhamasika na aweze kufika hapa na apate matibabu.
Lao ingekuwa hijama haina umuhimu ila kuwa ndio tiba peke yake iliyokuya kutoka mbinguni. Tiba zote zilipatikana hapa hapa ardhini, ila tiba ya hijama ni kwa wasia wa Nabii Allah Ibrahim, zawadi alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia wahimize watu wako wafanye hijama. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama. Itoshe hiyo kwamba maadamu yeye alifanya yatosha kuwa ni kitu muhimu. Hawezi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya jambo ikawa ni entertainment tu hivi hivi halina faida. La, ina faida tele, na kuna faida nyingine hazitaiki kwenye mitandao, lakini ukiwapata wenyewe watakwambia, haswa wale wenye kuhisi wako na weakness ya yani wakisujudu hawawezi kusujudu kuwa ndefu, basi wafanye hijama. Inshallah ataweza kusujudu hata masaa mawili.
Hey. Sheikh Yusuf, una chochote cha kutuambia kuhusu
Mashallah. Naam.
Nafikiri baada ya kuzungumza Izzuddin kwa masala haya, mimi sina la kuongeza kwa sababu kila mmoja huwa ni mzungumzaji wa mambo yake, na mimi mambo ya tiba zero, sina ujuzi nao, lakini ninachosema tu huyu bwana ana mambo mengi hufanya hiyo itwaje ile
jambo hili muhimu?
Acupressure, acupressure.
kushtua mishipa
Fungua mishipa.
lakini ukija hapa wewe njoo na mswaki wako wa kuuma ili maanake maumivu yake huwa ni balaa. Lakini alhamdulillah sasa hivi kuna mabadiliko, sema watakuja na mambo mapya, sijui itakuwa na kuna Robocop tukanda
La la sio. La la la, yani mashallah itakuwa ni tiba yenye kustahimili, yani kwamba wafanyiwa na huko enjoy pia.
yani hakuna maumivu tena.
Yapo ikiwa kuna nukta ambazo zimejifunga itakuwa kidogo na maumivu, lakini alhamdulillah si kama ile ya acupressure. Lakini zote zinasaidiana. Yani taban mgonjwa akija kutokana na ile hali yake napata ufahamu kwamba nitamfanyia combination ya matibabu gani hasa, kwa sababu kila tiba inasaidia na inapelekesha mbele ule mgonjwa kupata nafuu. Hii yote ni katika ubunifu wa namna gani kwamba tutatibu bila kutumia madawa.
Tayib, Sheikh, kuna swali moja labda nimuulize. Kuna watu wengi nilisikia wakizungumza kuhusu kwamba wajua watu wengi hawana nafasi, wataka kuja lakini nafasi yao ni Jumapili, na Jumapili wewe hufanyi kazi, na wengine wamaliza shughuli zao jioni wataka kuja paka usiku. Kuna mabadiliko yote kwenye tawi hili la
Mashallah, alhamdulillah, hii ndio mojawapo ya maksudi ya hii center tumefungua mpya, branch mpya, ni kwamba tutatoa masaa ziada kutokea baada ya asr mpaka saa 2:30 mpaka baada ya isha katika siku za kawaida Monday to Friday, na Jumapili tunafanya half day kuanzia usubuhi saa 3 mpaka saa 6:30 baada ya dhuhuri. Kwa hivyo inshallah hapa tumeweka special, tumepata simu kwa wateja wengi kwamba siku za makazi wanatoka jioni, jioni huwa tushafunga, na Jumapili watu wengi ndio wana nafasi zao za mapumziko na huwa sisi hatufungue kawaida. Kwa hivyo alhamdulillah hapa tutakuwa tunawapatia alhamdulillah tiba katika siku ambazo za mapumziko pia. Naam.
vizuri pia watu wajue labda masala ya malipo. Watu wakisikia tiba ya sunna, sunna ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni dini, na dini ni bure.
Ndio.
Sasa ndio nini zetu sasa.
Hii masala malipo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe alipofanyia hijama alilipa. Kwa hivyo iko charges kulingana na maradhi yako uliyokuja nayo.
Right.
Kuanzia chini, kiwango cha chini mpaka kiwango cha juu, kulingana na maradhi vile ulivyokuwa. Naam.
Si sura, huangaliwi sura,
Naam. Uangalie sura la, tuangalie sura hapo. Last 3 weeks tulitibu ule president wa Somalia.
yani maradhi ya
Na ni president yule yule na tukachaji vile vile kama tunavyochaji wakati wa kawaida. Tuangalie sura ya mtu.
Labda Sheikh Izzuddin angetupa kidogo kuhusu hili la watu wetu kuwa na ufahamu huwa kwamba kila ambalo limefungamana na dini Ni bure. Utaweza vipi kusahihisha hii fikra kwa watu wetu mpaka waelewe kwamba hiyo dini yenyewe ni ghali kuliko kila kitu?
Haya ni mafuhumi yaliyokuwa yatakiwa iwe namna hiyo, dini kama dini kuelimishana iwe bure, lakini sasa tunene tuelimishane bure. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake asema bora chenye kutukuliwa ujra ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani wazee wetu wingi walikuwa wakisomesha dini haswa Qur'ani, utakuta ni walimu walikuwa hawaisi kitu cha mshahara, lakini wanadamu uliokuweko walikipata zaidi ya wapata mshahara. Mvuvi hapeki sokoni mwanzo ila mpeke mwalimu. Mkulima havuni akakipeleka sokoni mwanzo mpaka mtole fungu mwalimu. Mgema hagemi nazi wala madafu ila atampekea naye mwalimu. Yani wetu kwa nyanja zote lazima kuwe kuna fungu la mwalimu. Kama utafikiri ile fungu la mwalimu limetajwa ndani ya Qur'ani, lakini ni wale wenyewe watu binadamu. Hukubidi we mwalimu utawaambia nini, utaambia kitu gani watu wakupe, na wao tayari wakupa kabla hujawaambia. Lakini baadaye ilikuja wakati watu wakaona kuwapa walimu ni kupoteza wakati, na Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mungu alivyokuwa mkubwa. Tumewata kuwalipa walimu wa Qur'ani, twenda kuwalipa walimu wa tuition pesa tumbi nzima, na natijaye hupata sijui hata A B C D E F G, tupata F ingine Z, huzengewa wenye A. Walimu wa skuli hulipwa yani kwa term takriban 150,000. Madrasa hakuna hata madrasa, sijui kama kuna madrasa yalipa tamu 25,000. Iko madrasa ilipa tamu 25,000? Hakuna. Na ukiweka utaambia salala mwalimu ule amezidi. Tulilalamika kwenye dini, tumekuwa hatulalamiki kwenye dunia. Hutoa mapesa mingi kwenye dunia. Hakuna alipa ofisi ya skuli kisha akakwambia alhamdulillah, sihaba mmefanya khairi kubwa maraini na thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Ayua zote zile zimepotea, hakuna thawabu hata katiti. Wajua kwa sababu gani? Tulipokataa kutoa kwenye dini, Mungu amejalia usipotoa kwake yeye atakutolesha kwa kwingineo na zaidi. Kwa hiyo jamanini, tusione ugumu kutoa katika jambo la sunna. Unapokataa kununua mswaki wa kijiti kwa shilingi 50, utakwenda kununua mswaki wa hii ya brashi hii ni kwa shilingi 1000 au 2000. Hii ni sunnatullahi fi khalqi, walan tajida li sunnatillahi tabdila walan
Kwa hivyo ina maana shekhe, lau ingeendelea hii hali ya wazee wetu kwamba mvuvi akipata samaki kwanza mpelekea mwalimu, mwenye kufanya msemaji yule mwenye mgema ampelekea nazi mwalimu, yani mwenye
Gema nazi.
kulima
mkulima ampelekea. Ingeendelea hiyo mafhumu mpaka leo, ingekuwa mwenye mashorumu yake ya gari 500 ampelekea mwalimu gari, mwenye kujenga estate majumba yale mpa mwalimu nyumba moja.
kabisa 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 kabisa.
Kuna watu watazimia kwa haya maneno akisikia.
Ni ukweli.
Ushanifahamu eh? Yani hivyo ndivyo unavyomaanisha kama ingeendelea leo hivi.
Haya yako
Mwenye duka lake la kuuza simu ampa iPhone mpya mwalimu naye apata.
kabisa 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 haya yako
Ustadh Zuberi hapa, walimu wakija hapa wote hawalipi.
haya nakwambia, kuna sehemu
Mimi huwa natoa sengine hijama kwa maimamu wote.
Yani
Nafanya alhamdulillah.
angalia
Mmoja mimi alikataa kabisa. Nikasema umevunja sunna ya Mtume, manake sunna ya Mtume watu kuumika na kulipa, alilipa. Akakataa kabisa hii sunna hii.
Lakini yani huwa amezungumza kitu muhimu kwamba yani ile bure zamani ilikuwa ni bure kwa sababu wale walimu zetu walikuwa hawana haja ya kutafuta mishahara kwa sababu tayari yeye ajimudu manake.
Naam.
Ushafahamu, yuaishi, hana kodi ya nyumba, kitoweo, hana nauli, unaona?
hana nauli
Sasa ilikuwa sasa ndo kama ingeendelea hivyo, kwani wafikiri mimi sasa hivi ingekuwa ni imamu wa msikiti mathalan, na nyumba yangu nimepewa naishi, nina gari nimepewa natiliwa na petroli, na mwenye bucha hunipa nyama bure, mimi sina mshahara, nifanye nini? Lakini sasa haya yote yamekatika. Lakini pia tukifanya mambo ya kutaka kujimudu na sisi tupate riziki na watoto wetu, kwa kuwa bado sura zile zile za kofia na kanzu, basi tutakuwa vile vile wembure tu. Haiwezi kuwa zamani hatukipata, sasa hatupati chochote. Kisha na ile juhudi yetu pia mwataka iwe mbure hatia kwa sisi watu wa dini, itakuwa ni kutuonea, sio kutuonea, kutuua sa.
kabisa, na akuhitaji yao sasa.
Mathalan mtu ana tatizo lake atakuya akupe 50 akwambia ustadhi usinisahau usiku. Yaani mimi ninuke usiku kwa 50 yako? Wewe una wazimu sana. Ni kweli, ni kweli. Na ndipo ukaona siku hizi pia baadhi ya walimu hawana kabuli. Kwa sababu gani? Yaani wewe utamtoa mathalan utamtoa mtu atokapo aje kutilia dua kisha kumwambia asanta, ufikiria tukutuku senti nitazitoa sasa, mimi nataka kurudi zangu nyumbani, ziwapi senti za tukutuku? Lakini zamani ulikietewa chombo chikakutukua. Sisi tunakumbuka tunizijana tukaenda kusomea dua watu Matondoni, watawetea jahazi itawapeleka, mkifika kule mtatukuliwa kama wafalume. Nini mmekwenda kumfanyia dua ule? Ayua haya yote nifanyao ni sadaka lillah. Mmoja katika alama la kunisaidia haya maombi yangu yawe na kabuli ni kuitolea kwa hawa waliokuwa kunifanyia. Siku hizi hakuna mtu aitolea kwa watu wa kheri.
Sasa watu wa zamani walikuwa kwa sababu ya kujiamini, mpaka wale walimu zetu walikuwa wakiulizwa kuhusu malipo wakisema la, mimi sichukui malipo, utakachojaliwa nipe. Lakini watu wa hizi hawana watakachojaliwa.
Siku hizi mwambie mtu sasa, mwambie mtu angalia chochote uzieshe 50 aziwa ziko wapi? Maana mashallah kuna watu hata 50 ikiwa katikati ya 1000 haiwa kuitoa, maana yake aiwa ni nini 50.
Sasa nijui kidogo mkaangalie mahali pa
Bismillah, bismillah.
Bismillah. Kuna watu hawatopita hapa.
Hii imekuwa nzuri zaidi kuliko ile ya kupangwa. Wallahi.
Lakini hapa kuna watu hawatopita. Baba, kuna vitu vitu, kuna ng'ombe kilo 200.
Sasa hii
Jisa mnaona lakini kuzuri huko kule mimi naona.
hapa senti zake zitakuwa nzuri zaidi pia.
Hapa kuzuri zaidi.
Hakiki kichumba yani.
Sana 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 sana. Izudin.
Naam.
Chukua kabisa nataka yako kabisa kule utakuwa hivi.
Ngoja ni
Hebu lala kidogo chukua hivi.
Itakuwa uzuri tembelea tutukue mfano na hiyo nini.
Kiko strong hapo wala wewe na nyota hivi.
Hayo kazi.
na kitanda zile za zamani na maito zilizalisha sana. Manake wataka kupanga mtandao huyo hapa. Kitanda za siku hizi mpaka mtumie message kwa kule. Kwa karibu na hapa hataki kukasirikia, hawezi kuikataza.
Kweli kweli.
Wale wazee wetu walikizaa bila kupanga kwa mdogo yao. Sasa hapa ikipiga radi ile huku kumatia haya, lakini ile kule kule hataki akikutaka mpaka akifika amechoka.
Kweli kweli.
6 by 6.
Mashaallah, mashaallah, alhamdulillah.
Mungu akubarikie inshallah, akujalie ufunguzi wa khair inshallah,
Amin amin. Amin
Amin.
wa akutilie na baraka inshallah taala.
amin amin.
Muhimu ni nia, ndugu yangu. Watu wengi siku hizi hufanya kazi, lengo ni moja tu, ni kupata. Hasemi mimi hufanya kazi kumsaidia yule ahitaji haya mali yangu iwe ni rahisi kwake kupata. Nia ni kitu, hakuna mahala mlango wa nia hauingii, lakini ni sisi hatuingizi nia katika mambo yetu. Kwa hiyo muhimu nia yako.
Sisi wana nia kwenye saumu tu.
Basi kwenda swala basi au kwenda hija, lakini nia katika kila mlango. Zamani watu walikuwa akibisha mtu kijana akitaka kuinuka umuuliza nia yako ya kuinuka, basi ufidhuli tu utakumwa gonga mlango nani? Nia walikuwa wakiwatunda. Mimi nakumbuka marehemu baba yetu alikuwa kila jambo kwambia nia yenu nyinyi mmekuja hapa kufanya nini? Hata ukiwa huko madrasa ataka kujua nia yako ya kuya madrasa, umekuya nia gani? Maanake alikinena kuna wengine bwana hapa huya nia yao kwao hawapati chakula, wapate ile chakula bure. Na ndio pale wewe utasumbuka na mwanafunzi hazishiki kwa sababu hana nia, na ule mwingine alikuwa na nia yake kwa ukiona chombo hushuka tu ya homo, manake uteremka. Wewe maana ya homo? Wewe mambo ya alfa. Mwenyezi Mungu atakubarikia inshallah.
Amin, amin, Rabb, amin, amin.
Na ndio unaona Mwenyezi Mungu alisemaje, yurida islaha, ikiwa nia kila nia. Na Mtume swalla sallam asemaje, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, natija.
Hijra.
Nakumbuka shekhe letu alituambia maneno haya, idha sahhat niyya sahhat alqadhiya wa kanat an-natijatu mardhiya, siku zote. Wa idha fasadat an-niyya fasadat alqadhiya. Na ndio utaona hata sisi Waswahili sengine mtu fanya jambo by mistake akamwambia wewe kitambo ilikuwa nia yako si nzuri.
Nzuri.
Wewe yua nia wewe, kwa nini alimul ghaibi wa shahada? Nia iko ndani ya moyo, lakini tu kwamba natija nia mbaya, matendo huwa mabaya. Na mashallah kitambo alikuwa na nia nzuri huyu.
Kwa sababu natija, yule azungumzia natija, si kwamba yeye ameyua yale ndani ya moyo, lakini azungumzia ile natija ya nia nzuri, matendo huwa mazuri. Natija pale mwanao anapofeli, kitambo wewe nia yako ulikuwa hutaki kusoma, lakini kitambo mwenye nia yake huyo alikuwa anataka apate A. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutengeza nia zetu inshallah. Sisi tumefurahi na tunakuombea taufiki na tuko pamoja na wewe inshallah taala.
Amin, amin. Amina. Jambo moja nilikuwa ningependa kuongeza kidogo kuhusu masala ya tiba ya hijama, kwamba wajua utapata watu wengi wamechukulia hii hijama, yani katika fikra zao ni sunna, kwamba nitakuja nitafanyiwa na nikifanyiwa nilikuwa naumwa nipoe pale pale. Mimi napenda sana kuwafahamisha watu wengi zaidi kwamba vile unapokwenda hospitali mathalan kwa physician ama kwa una kisukari ama una pressure ama maradhi yote, yule daktari specialist wako anapoketi na wewe chini akakufahamisha kwamba matibabu yako ni kadhaa kadhaa kadhaa, mnapanga ile programu yenu. Vile vile hijama watu wanafanya kwa sababu mbili. Nafikiri Sheikh tumezungumza, tulifanya program kitabu ya juu hii meza, kwamba sababu ya kwanza ni kwamba kujikinga dhidi ya maradhi, na jambo la pili ni kujiponesha dhidi ya maradhi unayougua nayo. Kwa hivyo ikiwa wewe umekuja na nia katika maneno yale yale, nia ya kujikinga na maradhi, basi taban utafanya ile mara moja khalas na kwisha. Lakini wewe umekuja ni mgonjwa, maguu yamefura, una ganzi, umepooza, miaka miwili umelala kitandani, uje ufanye hijama mara moja alafu ushike njia uende zako, hakuna matibabu utapata, wala hakuna tiba utapata, wala hakuna nafuu utakopata. Kwa hivyo anayekuja kwa ajili ya masala ya hijama lazima katika fikra zake ajue mimi naja kufanyiwa matibabu, na anapofahamishwa, kwa sababu alhamdulillah watu wengi ambao nimefanya leo tunasherehekea pia katika moja ya kufungua ni kwamba tunasherehekea miaka 10 tangu tufungue Siha Center. Tulifungua 2014 mpaka sasa ni 2024. Kwa hivyo kulingana na experience yangu over 7000 patients, wagonjwa karibu 7000, wale wote ambapo walikuja na yani magonjwa yani chronic disease. Mfano kuna wengine tumepata kutoka ICU, kuna wengine tumepata wamelala vitandani kama nilivyokuwa mfano wangu mimi. Ile dozi nawapatia kwamba hijama alhamdulillah fanyeni kila mwezi miezi mitatu, kwa kila mwezi mara moja moja. Alafu kila baada ya miezi mitatu njoo ufanye mara moja. Alafu kila baada ya miezi 6 njoo ufanye mara moja. Alafu kila baada ya mwaka ufanye mara moja. Inaonekana percentage almost 75 to 80% improvement ya wale wagonjwa. Na hiyo ndio siri ya hijama. Lakini unapokuja kufanywa utasikia mimi bwana nilikuwa na mahali fulani nikafanywa sikupoa, nilikuwa na mahali fulani nikafanywa sikupoa. Wewe una ugonjwa miaka miwili, watarajia kwa siku moja hijama, tena umekuja nimekufahamisha hii hijama haitakusaidia. Ngoja kwanza tuanze kurekebisha mishipa yako, tuangalie muscle zako, tuangalie mishipa yako, wasema la nifanye hijama. Kwa hivyo lazima ndugu zangu tuitukuze hii tiba na tuifahamu hii tiba vilivyo. Na haina shaka ndani yake, ni ile ile juu ya imani kwamba tunapoyakinisha kwamba hii ni tiba tukufu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amepewa Bwana Mtume sallam, ndugu zangu, haina shaka ndani yake kabisa. Ikiwa iliweza kuniponesha mimi alhamdulillah. Sheikh Yusuf kila siku azungumza, akija kiniangalia kitandani kama maiti, yani sehemu yangu ya juu pekee ndio nafanya kazi, na alhamdulillah katika miezi 6 alhamdulillah leo mimi niko hapa nimesimama. Kwa hivyo mtu yoyote mwingine ule ikiwa imani iko na anapata mwongozo na yule anayekwenda kumtibu, alhamdulillah tuko wengi siku hizi mashallah, Mungu ajaze khair. Pale unapoenda kutibiwa, sikiza yale maneno unaambiwa. Hili ndio jambo la muhimu inshallah.
Na mimi niongeze jambo moja. Mimi si tabibu, lakini babangu alhamdulillah na ukoo wetu, babu yangu Sharfudini maarufu sana kwa tiba, na katika tiba yake ilikuwa hakwambii tukua dawa, hukwambia kanunue kadhaa na kadhaa, fanya kadhaa kadhaa. Alipoulizwa kwa nini wafanya hivyo, asema nataka nyumba zote ziwe tiba, mimi niko hai, kesho mimi nitaondoka. Na ndio amu kwetu, mara nyingi ukimwambia mtu nasikia hivyo, atakwambia chemsha kadhaa na kadhaa, imeenea ile tiba aliyokuwa akitibu yeye. Zitu ziwili muhimu. Kwanza wanawake, si mnao pia kitengo cha wanawake? Wanao pia kitengo cha wanawake. Wanawake siku zao za ada si uzuri kufanya hijama. Si kwamba masala marohani, wakati wewe bleed yatele toke ile tu, usitoe tena nyingine. Si uzuri mwanamke wakati siku zake za ada kuya kufanya hijama. Pili, watu ni aina mbili. Kuna watu yani wana movement nyingi, yani haraka nyingi. Hawa ndio kama alivyonena yeye. Kuna na watu hawana haraka, shughuli yao wao ni kukaa tu ofisini, nyumbani, ofisini. Hawa hitaji hijama kwa kila wakati.
Sababu mara nyingi damu yao kwao yatulia. Unajua hijama si nyingine, hijama ni kutoa damu ilozidi. Hii damu ikizidi ndo pale enda ikabloki kwenye mishipa, ikakupa uelezi, ikakupa wasinzia wakati si wa kusinzia, au wakati wa kulala wewe usipate usingizi. Na mingine pia ukapata weakness, ukawa performance huioni iko sawa sawa. Sasa yategemea wewe ni mtu aina gani. Ukiwa una haraka, ni mtu ateza mipira, ni mtu enda mbio, una mazoezi. Hii ni kama alivyoeleza yeye. Jambo la pili, hijama ni sunna. Kwa maana sunna, wewe wakati ukifanya hijama hakikisha kwamba unaenda kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka ufanye. Usitarajie tena matokeo mengine. Wewe tosheka kwamba mimi Mtume ametaka tufanye, mimi nafanya. Fanya kuwa Mtume ametaka sallallahu alaihi wasallam tufanye. Unajua mambo ya dini siku zote, jambo likifungamana na dini yatakiwa wewe kitu kikubwa ni uamini. Unajua sisi mambo mingi ya kidini hujaribu. Mjaribu daktari, mjaribu tajiri, usimjaribu Mungu. Mungu muamini. Mungu hataki kujaribiwa. Mimi natoa faida hii hapa. Kuna bwana mmoja aliniambia nimuombe Mungu ana kensa. Nikamwambia lete la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin kwa kadri uwezao, lakini hakikisha waleta kwamba Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi, bas si yeye tu, wakadhalika nunjil mu'minin, kwamba mu'min pia lakini akiwa na imani kama aloieta ule, basi wallahi huyo mtu kensa imeondoka, lakini hakujaribu, aliamini akafanya. Sasa saa nyingine wewe waweza kusema kwamba watanjaribu. Ulimjaribu Mungu na Mungu hakukwambia si umenijaribu, basi mimi na mimi nitakuata na majaribio yako. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, mkimuomba hakikisha mimi nimeomba lazima lazima. Katika jambo alilolazimisha Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna atakaye kumuomba, hakuna atakaye kumwamini akampitisha patupu. Mwenyezi Mungu atutakabalie insha Allah taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.